Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi alizoziweka za kujenga miundombinu ya shule ambayo kimsingi shule inaonekana ni ya kisasa kabisa. Tumepata zaidi ya bilioni 1.2 kwa miaka hii mitatu minne, tunashukuru. Lakini pia shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kimsingi serikali inaendelea kuzitatua, lakini bado zinahitajika kupata majibu. Tunahitaji kuwa na uzio. Kama unavyoona shule iko karibu na barabara, lakini mkabala na hii shule kuna VETA ambapo kuna wanafunzi wa VETA ambao wengi hawana maadili ya wanafunzi. Kwa hiyo wana maadili ya kama vile wengine ni watu wazima, wengine hawako kwenye ile hali ya wanafunzi. Kwa hiyo cha msingi nilikuwa naiomba serikali pamoja na wadau wa elimu, kwa sababu serikali inafanya kazi kubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia wadau wa elimu waweze kuangalia namna ya kuweza kujenga uzio kwenye shule hii ambayo ni shule kubwa kabisa yenye matokeo bora ambayo inaenda sambamba na juhudi za Mheshimiwa Rais. Unavyoona waandishi wa habari, majengo haya yanapendeza kiukweli. Tumeletewa fedha na mpaka chenji zimebaki. Mnavyoona majengo haya, watoto wanasoma kwenye feni, lakini tuna uhaba wa, hatuna fensi na mabweni hayatoshi, ingawa serikali imeleta milioni 346 ajili ya kutekeleza mabweni mawili ya ajili ya kidato cha tano, lakini kulingana na umbali wa watoto wanakotoka, shule hii inahitaji kuwa na hosteli. Tunayo hosteli moja ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi. Sasa tunahitaji kuwa na hosteli nyingi zaidi ya hiyo moja. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutujengea miundombinu ya kulala wanafunzi ili wanafunzi waweze kuwa na ufaulu mzuri. Shule ina jumla ya wanafunzi 1810, ambapo sisi kilio chetu kikubwa ni kuwaweka watoto wa kike shuleni, na ndio maana hata hii hostel ni ya watoto wa kike. Na ukiangalia shule hii ina wanafunzi wa kike 1078. Kwa hiyo utaona ni wengi kuzidi wavulana.
Tunatambua una nafasi nyingine huko, hasa kwenye tumbaku. Wewe ni makamu mwenyekiti wa bodi ya tumbaku Tanzania, lakini pia ni kiongozi kule kwenye kampuni fulani fulani. Tuliwaalika hapa kampuni fulani ya Mkoa Rifu ambao tayari walikuja na wakatufanyia mambo makubwa sana. Moja ya jambo tunaomba utupelekee salamu kwa mkurugenzi na ukatukumbushie, alituahidi kwamba tayari tupeleke bajeti kwa ajili ya ukamilishaji wa lile bweni la wananchi pale. Tumeishafanya hivyo, tunaomba utupelekee salamu kwamba tuko tayari sasa kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi pindi ambapo tutakapopata fedha au maelekezo yoyote, kama wanakuja kujenga wenyewe na kusimamia, sisi tuko tayari.
Maelekezo ninayotoa kwenu, nendeni mkatafute kiwanja, muanze mchakato wa ujenzi ili tupate shule nyingine ya sekondari. Maana umeona hapa, mimi nilipofika hapa nikawa nashangaa, haya ni mahafali ya sekondari au chuo kikuu? Maana unakuta wazazi ni wengi na wanafunzi ni wengi, hata ukumbi wetu unapungua. Kumbe shule imezidiwa wanafunzi. Lazima tuangalie namna ya kutenga sasa. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa Diwani, mkianza huo mchakato, sisi tutakuwa tayari kuleta fedha kwa ajili ya kuanza kujenga shule nyingine. Na kwa kata ya Isikizia, tengeni viwanja vingi tu vya kujenga shule, msitenge kimoja. Kwa sababu gani? Huu unaenda kuwa mji. Kwa kuwa unaenda kuwa mji, utakuwa na idadi kubwa ya watu, hamtahitaji kuwa na sekondari moja, tunatakiwa kuwa na sekondari zaidi ya moja. Kwa hiyo lazima mtenge maeneo ya kutosha, mjenge shule za kawaida za serikali na za binafsi, wote waingia pale.